Wahudumu wa tuktuk mjini Bungoma wameiomba serikali ya kaunti kuingilia kati na kushughulikia changamoto zinazowakumba katika shughuli zao za kila siku. Miongoni mwa matatizo wanayokumbana nayo ni ukosefu wa kituo rasmi cha kuegesha vyombo vyao, hali wanayosema inawaweka katika hatari kubwa ya kiusalama pamoja na wateja wao.
Tunaambia serikali yetu egeza pesa kwa Bungoma Tuktuk Sacco, Kanduyi Tuktuk Sacco ili tukaweze kunufaisha vijana wetu wa Bungoma.
Wamesisitiza kuwa ipo haja ya serikali ya kaunti kuwajali kama wadau muhimu katika sekta ya usafirishaji. Wameitaka serikali kuanzisha miundombinu itakayoboresha mazingira yao ya kazi na kuhakikisha usalama wa wote unategemea huduma hiyo.
Wa madereva wa tuktuk tunaumia ni kwamba kwa kila tuktuk tuko tuktuk karibu zaidi ya 600, lakini kwa kila tuktuk unapata tunalipa 1,000 kwa revenue, na hiyo 1,000 kwa mwezi, kwa mwaka ni 12,000. Na hiyo pesa unapata penye tunasimama, ukisimama Kanduyi unashikwa obstruction, ukisimama town unashikwa obstruction. Lakini mwezi ikipita revenue county government wamesimama, wanataka ukate kanjo na hatuna mahali pa kusimama.
Hapa Bungoma kuna nafasi iko pale nyuma ya Cooperative Bank. Mahali hiyo nafasi iko katikati ya soko kubwa na duka la jumla la Khetias Wholesalers. Tulikuwa tunaomba gavana wa Bungoma, ikiwezekana hapo mahali kama anaweza weka cambrons, sisi kama wana tuktuk tunaweza tukajipanga na hapo mahali kwa upande wa town. Na upande wa Kanduyi tulikuwa tunaomba Mheshimiwa gavana wa Bungoma, zile stalls ambazo zimejengwa hapo Kanduyi, sisi kama wana tuktuk tunaomba ile stage ya Kanduyi tuweze kupewa mlango tuweke ofisi, mlango mwingine tufanyie biashara yetu ya spare parts za tuktuk.
Kwa upande wake, dereva wa kike Christina Faith Kirombo wamewahimiza kina dada kujiunga na sekta ya usafirishaji, wakisema kuwa ni fursa halali ya kujipatia kipato, huku wameitaka jamii pia kuacha dhana potovu kuwa kazi hiyo ni ya wanaume pekee na badala yake kuunga mkono wanawake wanaojitosa katika sekta hiyo.
Mimi kama dereva wa tuktuk pia ningependa kukaribisha wamama wenzangu. Mimi muda ambao nimekaa hapa nimefanya kazi na tuktuk saizi ni miaka karibu 7. So ninawakaribisha nyinyi wamama na nyinyi wasichana mkaweze kukaribia, maana kazi nowadays hatuchagui kazi, kazi ni kazi, bora unga.
Langu tu ni kuwahimiza wanadada ama wanawake, kile ambacho mwanaume anaweza fanya na sisi tunaweza fanya zaidi. So langu tu ni kuambia karibuni, hii kazi si ngumu, tunaweza fanya.
Wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma ni kuwa kujenga kituo rasmi cha kuegesha tuktuk, kuboresha miundombinu ya sekta ya uchukuzi mdogo, kuhakikisha usalama wa wahudumu na wateja unafanikishwa, ushirikishwaji katika maamuzi ya kaunti na Wito umetolewa kwa serikali ya kaunti ya Bungoma kuboresha mazingira ya wahudumu wa tuktuk. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Bridget Sikuku.